Italia ni
Mgonjwa hadi uoni vile zinanitokea uoni. Ukiniangalia nakaa sawa. Sitakufa before my time. Leteni sister yangu anafaenda feed kitu anafaa kufeed.
Amina, are you serious? Like uko serious?
Nyinyi mnaniweka kama cartoon. Mlikuwa mnajua mali yako, si ndio?
Si Nilikuwa nafikiri uko upstairs.
Mlikuwa mnajua mali yako.
Ulisema si ni MTV.
So lakini June, hiyo yote juu yako.
Nini tena?
Nitampea vitu zake mbele yenu, nitampea.
Mimi nitafanya nini?
Ina haja nipoteze vitu babu zetu alibuild juu ya mali yake. Nitakupea.
Po, Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, sitachoka kuwashukuru. Asanteni sana kwa kunisupport. Ile mnaona tuko na Peter, Kim na Amina. Tumekuja hapa kwa ajili ya daktari, ametuambia tukuje tujisanyike hapa. Anakuja birthday, ako kwa njia, anakuja akisema tukuje. Sijui anakuja na yepi, sijui anakuja na magani, sijui anataka kutuambia nini. Kawaida akituita lazima tu respect na tukuje. That's why we are here. So tunaenda atasalamia, tukingoja daktari.
Ya, sasa ni Kim. So mimi nimeamua nifike hapo hivi maanake Masala amenipigia simu akisema daktari anataka kutuona hapa. Ndio maana nimekuja, siwezi hesitate kama daktari lazima tu niwakilishe. Yeye ana sababu ya kuniita. So na vile pia kazi yake ni nzuri, lazima niitike mwito wake. So ndio maana niko hapa. Maybe tumuongoje, acha tumtegee tusikie.
Peter,
Sasa
angalia mic. Ongea mic at least.
Ni Peter. Nimekuja hapa vile daktari alituambia. Yaani kuja nisikie nini anatuambia. Nini tunangojea tu.
Amina,
Mimi nimekuja hapa juu last time tukuachana vizuri.
wewe salamia watu.
Ah, sina hiyo time. Nataka mi kitu imenileta hapa sana ni sister yangu because I'm going through a lot. Nataka tu sister yangu.
Kwa sure unamtaka juu unasumbuliwa ama unamtaka juu umemiss ama unamtaka juu she's your sister. She's your only sister.
She's my only sister, nimemiss plus we nyoka zake hapana. Vitu zake.
Na mbona mko proud kusema hizo nyoka zenu? Mimi sijaona mchawi akijisema.
Na sijui ni ukweli. Mbona tufiche?
Why are you guys very proud?
Eh, hiyo ni fact.
Umesahau daktari ni nani?
Mbona tufiche?
Labda lazima waseme.
Kwani alienda wapi? Huyo sister alienda wapi?
We sitaki mdomo.
Ah, daktari ndo anafanya wajiseme
Nafaa
Sister alienda wapi?
kwani ai.
kukuuliza mahali ulimweka. Sijui mahali ulimweka.
Dawa pata kiburi ya kuisema akiwa proudly.
Mimi akitoka hapa nilikuwa
Ndio maana ako hivi.
Oh, nitajuaje si mimi nilikuwa kipofu, maybe mlitoka naye nitajuaje?
Hebu angalia. Hebu sikia.
nani?
Si wewe?
Hebu sikia. Proudly.
Katoka na nani?
Unaona kiburi.
Sina time yako. Mahali uliweka sister yangu mtoe.
Daktari alimweka ongee aseme nyoka zao hiyo.
We, Peter.
Hmm? Sasa mimi
Mbona alienda wapi hivi huyu? Sijamsikia.
Masi haja kuniuliza.
Sijakuza kwa ubaya.
Haja kuniuliza.
Mbona unakaa hivyo? Sijakuza kwa ubaya actually.
Haja kuniuliza. Sasa mbona akitoroka kutoka hapa mimi nilikuwa?
Eh,
I was not sikukuwa.
But Peter unajua naenda slow but nitafanya loyalty test. Sina haraka juu najua hata delete everything nitapata.
Fanya tu,
That's why sina haraka nafanya loyalty test.
fanya tu, fanya fanya.
But I will do it. Haraka si leo wala kesho.
Ya,
I'm
Hata
utafanya.
going to do it.
umenikumbusha kwa hiyo story. Najua nimesahau kwa nafaa kunifanya leo test ya Peter na Mwana.
Mimi nitafanya iko tu hapo akili yangu. Najua hata wakidelete.
Mimi sitaki kujua.
Nitapata messages.
Mimi hata akidelete namba daktari wa chapa wajue watafanya hizo message. Mimi sitaki kujua.
Hata wakitupa simu tuna daktari bado.
Kwani hivyo mkifuata mambo ya huyu mtu aliwaambia
Mi si mtu niwache kunipoint. Naitwa Amina.
hivyo, wewe ni ng'ombe ama wewe ni mnyama ama kama si mtu.
Naitwa Amina. Mtu ni wewe. Nataka sister yangu sicheki.
Usifuate vitu za huyu. John, usisikie vitu za huyu.
Acha asikie juu ni ukweli.
Huyu ni
Acha asikie.
Acha
mambo na
Oh, zangu zinaanguka chini.
Ndo ulale.
sina yenyewe achana tu. Acha ishe tu hivyo. Hakuna kitu ina happen. Hiyo ni kama huyu mtu sijui anaongeanga vitu, sijui anatoanga wapi.
Wewe. Mi naongeanga reality. Though mnanionanga mi ni muongo, mi ni mbaya, ina shida.
Reality ukidanganya hapa.
Oh, not until the truth.
Sasa tumeona tusikie tu at least tunyamaze tu mdomo kwa ingine tungoje daktari. Juu hata tukiongea tutamaliza.
Unajua mimi kinanishangaza hii story ya Mona, ya Mona tu akitajwa brother yangu anawaka, anashindwa anawaka nini? Anakuwa very arrogant.
Kim tulia. Hata guys nisomea kufanya loyalty test beyond tupa simu ama whatever it will happen. Doctor ako hapa, he's here. Nikishindwa obvious ataingilia kati na mtajua ukweli, atautandika viboko.
Na ukishindwa tutakufukuza hapa.
Tuone. Sisi shida that's my work for a long time. Nafanya kazi for a long time.
So usishindwe, tuachie daktari kazi. Tutakuona yako alafu daktari akuja prove.
Mimi naifanya. Si nilifanya kina Gili.
Si sawa. Hatukatai.
Nikapata ukweli. Kaka nilifanya kina Gili.
Sasa wewe nakuma nini kwanza?
Hiyo familia siitaki.
Pia si tukutaki.
Hiyo familia siitaki.
Tukutaki we pia. Nataka sister
Sababu
Hiyo story ya Mona imekuingia sana kila time huwa unauliza.
yangu. We pia inakuumanga, inakuumanga. Juu ni ukweli.
Sasa kama unataka kuwazabisha kitu kidogo hii.
Haki mimi sitaki kelele, nataka tu sister yangu masaa zimeenda.
Wataka sister yako?
Mali mlimweka mumtoe.
Wewe unaona kuna nini hapa hivi?
Wewe utaniambia kama we.
Kwa cheki kama amepotea enda peleka report police station sister yako.
Mbona nipeleke na nyinyi ndo suspect? Mbona nipeleke?
I know to report. Si ni suspect, I know to report.
Wewe una rezingi tu sauti yako kama ufa.
Enda to report.
Heri wewe ulibarikiwa na sauti.
Enda to report. Eti oh suspect.
Kanyimwa akili.
Kwani wewe sister yako anataka kuibiwa? Ama kwa nini amani yenye anaweza chukuliwa tunaweza
Ako na kila kitu.
Kitu gani?
Oh, mnaweza enda mumnini.
Nini?
Mweke frimaso.
Na juu tumeona daktari si huyo alikuwa ameenda documents kwa bedroom akapata documents haziko, na at the same time mwana hayapatikani.
Kaenda Excel.
Unaonaje like ama mwana alichukua documents? Nasema tu, sijasema alichukua.
Inaweza kuwa.
Sasa angechukua aje ni
Sijasema mona.
Kitu ya kwanza ni hii story ya Amina kuja kuulizia Mona imekuwa abrupt after yeye na sister yako wamekosana. So inaweza kuwa ni Mona ameenda nao kwa sababu ya nini? Ile grudge yenye ako nayo na Amina. Unanipata?
Hey, akikwe.
So maybe kama hiyo grudge ndio inafanya hivyo ndo akachukua akadisappear nayo ameenda Excel kujificha juu sister yake unajua venye uko.
Nipate. Nipate.
Kiburi, hype, akili empty. Hizi reason na sister yake.
Empty ni wewe.
Unapata?
Empty ni unaniita empty, empty ni wewe.
So, sister yake alichukua ile grudge na ile opportunity, akaamua kufanya venye
Wewe ndo empty, empty debe, empty.
Hapo jua picha tutu reason hivi kitu kimoja.
inafaa.
Ah, Kim, sorry. Mi ujua vile tujaambia nani atusaidie this place daktari like hatujamuuliza this question. Unaona hatuko that sure kama hizo documents ziko kwa jina ya brother yako. What if the documents ziko kwa jina ya Mina na next of kin iko huyo sister yake Zua, sawa wanapendana sana. Alafu huyo nani aenda achange hizo documents?
Masi, unajua mimi Mimi kuna kitu yenye nishtua.
Vile amepotea.
Mi nitaua.
As long as daktari ako hapo.
Najua cha put aside daktari.
Eh, reality.
Put
Okay, so ni example nanipatia mani.
Just example.
Okay, mi si kuna transactions ziko zinafanywa through bank to Amina. So transactions ziko pale kama evidence. So hata wameweka kwa jina yake ama ni nini, utasonga mbele kotini na kila kitu atarudisha.
Lakini siko sure, Mamina, jina ziko documents ziko jina ya nani?
Sini yangu. Kwa zenye ziko kwa yangu na kwa zenye ziko kwa yake.
Najua.
But mingi 3/4 ni yangu. Kwani mi nili actually unajua singezeeka zote kwake, angeza rudi aturn his back on me.
Yangu iko quarter.
Lakini all in all tuko na daktari. Above all.
Mi
Mimi what I know, what I'm 100% sure, that's sina haraka. Vitu zitapatikana.
Pia.
Kama Gili ilipatikana, Jackie kapatikana, why not Peter?
What about Peter?
Hehe, ni juu difa mnadili na mtu different.
Hata kama zimeenda wapi?
Hehe.
Ati mtu
Mi hata sina
Different.
Hata zichimbiwe chini.
pressure.
Stima, stima.
Mi
Hata zichimbiwe chini kwa mchanga.
Stima na maji hazipelekanangi.
daktari akisema anguka left, tunaanguka left.
Ndio maana na
Sawa masi.
Nini? Ongea.
Juu ule ni mtu mwenye ako na kipawa kiwango kingine tofauti na sisi.
Uko na mdomo sana, ongea. Ongea.
Sitaki nikwambie vibaya.
Uko na mdomo, ongea.
Unaona? Yeye ako na kipawa ya kututumikia, kutusaidia.
Uko na nini unaweza niambia mbaya? Nini unaweza niambia mbaya?
Sawa? Huyo ndo daktari. So akikwambia kitu unasikiza. Mimi hata akiniambia tu hii story yenyewe tunaomba tuikatizie hapa kwa leo.
Na huyu. Nini nini? Hey, hey, we.
Tutulie kwanza, tumpatie 2 years afanye shughuli yake.
We.
Tuachie mimi najibambe nayo mali, baada ya 2 years tutakuwa na mali yetu. Mimi sina shida. Bora as long as Peter ako na vitu zake atapata. Mimi sina shida as long as Peter ako na stakabadhi zake, hata iwe miaka ngapi kukuja.
Atapata.
Atapata, mimi na hata haiendi long sana,
Hapati.
Mimi hata daktari hata kiniambia ni hata iko 10 years.
wewe ngojea.
Hapati juu na plan kwenda majuu.
Daktari daktari akishasema ai, hiyo majuu tu tutakujia.
Hapati. Sirudi.
Kwani flight ni pesa ngapi?
Nikishapanda ndege nadhani nitarudi Kenya.
Ai.
Sirudi.
Hata tupandi ndege utajileta.
Sirudi.
Sikuna daktari.
He.
Si ni sawa?
Oh, msijali.
Mimi hata siwezi argue na Amina.
No.
Hmm?
Not until nikuwe daktari wenu kripo.
Sa hii amesahau kuuliza sister yake ana kwa property juma ile story ya title deed.
Achana. Achana na
Eh?
Cha niende Nigeria ni deal na daktari wenu.
Ai, utajuaje pia ni wa huko? You never know, you never can tell.
Tuone.
Daktari ni daktari.
Naenda huko namweka kripo.
tuende.
Tuone kama mtafaidika.
Ay, Amina rafiki yangu. Hata akiwe kipofu aweke nini hajaipata adabu.
Kufanyiwa kila kitu.
So mi
But najua your ending it will be very bad.
kusema tu ukweli, eh?
Tuone. He.
Mwisho wa Amina enda kuwa mbaya sana.
Story sister yako.
Nikienda chini naenda na wewe.
Ah ah, masada usinisumbue.
Juu wewe ndio ulianzisha.
Nafanya nawe chini.
Amina.
He, wewe si ndio uliintroduce daktari, si ni wewe? Ama si wewe, si ni wewe?
Unaenda na mimi chini.
We are in this together.
Tangoja.
We ni kama unaona leo watu wanakanga hivi kucomment vitu mbaya mbaya.
Mtu ni kama
Nawaambia hivi mnisikie. Mwekeni group ndo nisichoke. Every month nitakuwa nawalipa. Juu si rahisi kwa chakazi zenyu, shida zenyu, mbebe yangu ja kichwa yenu. Mjikusanye nitakuwa nawalipa. Nawe pia wajoin because we ni enemy of progress. Cheka.
Amina nakuhurumia. Guys, jurumia why?
Unafujurumie. Hey, unafujurumie. Wewe na hawa hivi na huo mtu mnaita sijui daktari. Mi ndo nawahurumia.
mtu ni kama
Akiwa hapo unajihumble. Tena nisamee.
Nini?
sasa pika ni
Ah, mimi kinanishangaza ni ashasoa hata story ya sister yake hujasikia story ya title deed.
Lakini kama yuko hapa.
na anaongelea vitu zingine.
Hata saa hizi ulize sister yake tena.
Hey. Acha akuje kama ni yako nayo.
Juu cha msingi ni
Hey.
mimi sitaki
Yeah.
Unajua penye yako ama unajua penye yako?
Oju ni kama unajua mali yako na umejienhance na yeye.
mimi mbona mimi hata niko less concerned.
Juu venye umeanza tuseme iko kwa jina.
Amina, you have to understand. Mimi hata mimi Peter simjui first thing. Mimi wewe sikujui, mimi Kim simjui, Mona simjui.
Oh,
Mimi just here to help.
tajua aje.
Mimi anasaidika sawa. Mimi anasaidika pia well and good.
Kama wewe ataumia.
Wewe ndio utaumia. Wewe ndio utaumia.
Wewe ataumia.
Wewe ndio utaumia. Bro, hey, ni utaumia.
Kila kuniita bro.
Peter, Petero, wewe ndio utaumia. Unaona hii time unashindanga umefuatana na mimi.
Ndio Petero. Eti Petero.
Ongeza jina.
Ungerudi majuu ufanye kazi zingine, upate pesa zingine, ufungue
Nitarudi,
Eh.
akaunti ingine, ungeachana na mimi.
nitarudi.
Tarudi maji.
Nitarudi. Niko hapa kwa wewe.
Ungerudi hiyo kazi hii unashinda umefuatana na mimi kila saa. Ungeacha uende majuu ufanye kazi zingine, ufungue akaunti ingine, huku unatuma do. Achana na mimi. Juu actually utakuwa ume waste time, pesa upati na utaenda kukufa.
Nikuachie vitu. Nitapata.
Eh? Na ujue una hatapanya. Kitu yenye inakuhitaji dadia una hatapanya. Ujipendi wewe.
Tena kama mtoto kwetu.
Ah, mi story ya Peter ni ngumu kuelewa. Mie tangu alete mwanamsema ule ndo bibi yake kuja kugundua. Ile ilikuwa tu ni umbo imevalia ngozi ya kondoo. Sahii
Simba ilikuwa imenyeshwa inakaa paka.
hata iko ya sijui ni kondoo ilikuwa
Shut
Sasa ni Simba
imenyolewa
up, kondoo ni wewe.
sasa imekuja.
ikakaa sijui goat sijui whatever, mimi sitaki kujua. Cha msingi ni wewe uko hapo unauliza sister yako. Ukajisahau ukaanza sijui oh, nini nini.
Anza stori zingine.
Eti mara Peter atakufa.
Mali lazima.
Eh? Hakuna ai.
Nikwambie sahi nikose hiyo mali. Nikwe na sister yangu nitamkula. Nitamkula siezi.
Na
Zigani mchana.
Lazima nifikirie mali nikiwa na pesa kumpata ni rahisi.
nyoka nazo utaziweka wapi? Na nyoka utaziweka wapi?
Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio kidagaa.
So hiyo ndio inakupea tu stress.
Hiyo. Na hizo title deed.
Mimi I'm very sure hiyo nafanya andafuta nani?
Huyu alisema na sister.
Mbona?
Huyu ndo hata niko so masi unaona huyo.
Oh, unajua Amina.
Huyo hata sijui anasema nini. Mi siwezi concentrate about sijui sister yake eti anauliziana.
Sasa tunamfanyia nini sister
Hey.
Ndio nakwambia
yake?
Maybe mnamkula.
ni vitu viwili huyu anatafuta. Kwanza kwanza documents, ndio nyoka
Kula gani? Mimi
Oh, huyu alisema na sister.
vile zinampea stress.
Mimi na enjoy tu ni Amina Amina.
Kitu inafanya ni of course sina sister, kitu inafanya ni nitafute.
No relative, no parent, no what, no shit.
Ni hizo vitu zinanisumbua.
Zinakusumbua.
Ningekuwa na title deed na zinisumbui. Venye mwambia na plan kufly.
Ama niambiange eti vitu zinakusumbua na tena ni kwa nyumba yangu umeweka hizo vitu.
Hewa nishaenda. Kwa nyumba yako, hiyo nyumba imeandikwa kwa jina yako. Unajua unapenda kubrag, imeandikwa kwa jina yako nyumba yangu. Unajikuta kwa wanaume wenye wako na pesa, wako na nyumba.
Mbona unataka nijikaunti kwa?
Maintain your turn.
Tang ama tan?
Tani lema amesema.
Umesikia nini? Tang, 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 ulimi.
No.
Ndimi.
Wajuzuri yenyu umekaa mkakalia hadi masikio.
Ah ah. Tumekadi tukakukalia.
Wewe umekalia, wewe unaweza nikalia wewe sasa. Jiangalie. Unavaa red. Leo ni siku ya kuvaa red. Confused element. Ti mwanaume unavaa red. Shame on you, real men.
Kwanza wewe hii ni nini kwanza umevaa? Si utoe nini?
Hey, bwachana na mimi ni nguo.
Umesahau si
Ni nguo nimevaa, ni nguo.
Sema wakuone.
Hii unatuonyesha vitu.
Hey, ni nguo. Ona.
Unatuonyesha vitu chako.
Ona vizuri, ona.
Sasa ndio nifanyie nini?
Ona.
kumbe ni mwa mtumba.
Hiyo mtumba ni pesa ya brother yako natumia.
Hii si pesa ya brother yangu.
Kwenda, shut up.
Hmm? Hata ni kama mano ya jirani kwa kamba.
Nanuanga. Kwa nazianuanga. Nazianuanga.
Kwani masi Amina ameanza kufilisika kwani pesa ziko?
Basi nguo si mbaya.
Wajua unasema ni kama unakuanga na mimi tukianu.
Ama ni kama title deed zilipotea na ATM.
Unajua kila mtu anatoanga siri zake.
Mwizi, malaya, mchawi.
Ona, hii trouser diku. Niite malaya tena utaniambia kama nasimamanga kwa juu na kuja kuninunua. Customer. Customer. Idiot. Customer.
Amina za kubali alikununua day one juu alikupata kwa hoteli.
Customer.
Wewe hata nikupate ukiwa
Customer.
Ulimnunua?
umebaki nitaza kununua kweli?
Customer.
Customer.
Wewe.
Acha nikwambie, unajua real men watu wenye wanaweza ni handle ndo anajua umuhimu wangu. We na hii hamjui umuhimu wangu.
Muhimu gani? Muhimu ya kutumiwa kila na kila mtu.
Kamuta
Hata sikupendi saa hii. Ni kitambo
uko na nini ya kupendwa?
Na kitambo ulikuwa unampenda?
Uko na nini ya kupendwa?
kitambo mimi.
Uko na nini ya
Eti kitambo alikuwa chabi
Si niko na
kupendwa?
chabi wa
pesa.
Una sura,
Peter, the only chabi chabi, the only two.
Mimi
una sura, una height, una mwili, kuna nini ya kupendwa?
Eh? Hebu imagine saa hii, eh? Eti ndo mwenye alikuwa anapenda na Peter.
Hadi mimi sikuwahi kupenda from the word go.
Yaani juu pesa Peter alipata pesa kwa nageuke Peter.
wewe ulikuwa unapenda nini kwangu?
Ni pesa actually, unajua nilikaa hivi.
So kama Peter angekuwa na pesa before mpe, saa
Kitambo sikuwa na pesa.
Nilikaa hivi nikaona uko high,
hii Peter angekuwa na T. So hii mapenzi it's all about money.
Oh, unaona nini
unaenda high.
Eti daktari hapa
mafuture will be fine.
Niliona nyota yako, naona nilikuwa na wewe, niliona nyota.
Malaya.
Malaya ni wewe.
Ah, daktari kumbe amefika.
Malaya.
Hey.
Nzuri daktari.
Vizuri daktari.
Ulikuwa wapi wewe? Documents zangu.
Ulikuwa una documents zako gani?
Documents zangu.
Documents zako gani?
Ona huyu documents zangu zenye uliiba.
Kwani huyu alikuwa ona?
Hizo hiyo ni usu documents zangu ziko.
Mimi sina documents.
Alafu unaenda unajua uko na vitu zenye unafaa kuzishughulikia unaziacha.
Kujeni huku, mbona kuja ukae chini?
Daktari zamani.
He.
Kuna hapa city.
He he.
Ah, karibu.
He.
Daktari angekaa hapa. Daktari pole.
Uko na hapa city.
Eh.
Documents zangu mdem. Alafu nyinyi mnaniweka kama katuni. Mlikuwa mnajua mali yako, si ndio?
Documents gani?
Sasa
Documents gani?
Mlikuwa mnajua mali yako.
nafikiri uko na akili. Ah, mimi nilikuwa nafikiri uko upstairs. Ulisema si ni empty level.
Ulikuwa wapi?
Si unaona nilikuwa nasema kweli mnajua mali yako. Ulikuwa
Sijui anything.
Ah,
unanifanyia hivyo.
Amekuja tukiwa hapa.
Alikuwa wapi?
Masi.
Amekuja ametutoka
Amekuja na uchokora, hey.
Ah, nilikuwa nafikiria uko na akili, anajielewa, kumbe ana.
Unaweza daktari chokora.
Aja.
Amemuita.
Ni uongo, ni uongo.
Nimesikia.
Gai.
Ni muongo.
Hata ulize director atakwambia kila mtu amesikia hapa.
Sijamuita, ni muongo.
Umemuita chokora.
Hey, ni uongo.
Umemuita chokora.
Sijamuita.
Umemuita.
Nimesema huyu alikuwa wapi? Nikamwambia
Umesema huyu alikuwa kina chokora?
Umesema chokora. Tumesikia.
huyu ni mwongo, najua ni juu anaona niko hai.
Ah ah.
We ndo chokora.
We, pia wewe usinijaribu.
Ulikuwa wapi?
Na huyu. Hebu sema mali ulikuwa na nataka documents zangu na kunyonga.
Na nisiposema utafanya documents gani? Si uninyonge.
Ulikuwa wapi? Mona, ulikuwa wapi? Jua simu za watu ushiki ulizima simu.
Ni kama alikuwa kwa msitu huyu.
Wacha hata hivyo, sitaka wamekuona wa next. Tumekukidnap, tumekufanyia sijui abduction.
Nilikwambiaje? Nilikwambia utanitafuta, nilikwambia utanitafuta.
Oja, si ati nilikuwa nakutafuta juu uko na kitu ya maana, nilikuwa nakutafuta juu documents zangu zimeenda Excel, na hizo vitu zenye uliacha zilikuwa zinani hunt.
Si umenitafuta? Eh.
Hiyo ndio big reason.
Kwa hivyo uko unatafuta?
Wewe nakutafuta nikupeleke.
Okay, let the snake continue biting you.
Nikupeleke. Hata siwezi kuuza kama
Acha ziendelee
Masi.
siwezi kuuza kama scrap.
kukutesa.
Songa kidogo.
Unasikia hii statement? Mona anasema hivi, alitoka kijua Amina atamtafuta. So nikana kwamba alikuwa ameegeza nyoka zake zisumbua Amina.
Eh.
Ama alikupeleka.
Amina acroll.
Nikutafute.
Kumbe unajua.
Utafute.
Si nimesikia sasa hivi kitu alikuwa anaongea.
Ah.
Usijaribu kucheza na mwanaume wangu mimi.
So ni kama Amina alikuwa anajua atafaa kutafuta sister yake, so kama kutumia excuse, si ndio tunajua kwa sister yake hapo.
Uko na mwanaume, sio ni mwanaume. Sasa sina time yake.
Unaona? So Amina ako na extent ya kudisrespect, eh?
Asikuwa anatumia mtu kama excuse.
Hadi hukutusi wewe Masi na daktari, si ndio tulikuwa na Mona.
Hey, sikutusi daktari, sikumtusi.
Daktari umemuita chokora. Ni nani nilisikia?
Unaona?
Sikumtusi.
With my
Saa hii
Wewe,
naked there.
anaita daktari wangu, eh?
nilikuwa naita huyu.
The
Kwanza mbona
We.
only doctor I know.
Nani?
kitu?
The only
Tangu
Niite kitu tena unione, niite
doctor at work.
lini
Eti chokora.
kitu ona huyu. Umevaa green unakaa msitu.
Si ndio mimi ni
Ah!
We, of course unajijua.
msitu. I'm the devil himself.
Amina kama lila shule ya matusi.
Heri wewe, the last time I checked when is she?
Zona point nani?
Ni we na point.
By the way, eh?
Mnajua mali alikuwa mnanieka, siwezi lala, siwezi kaa kwangu, yani nashinda nimesoma kwa gate.
So, unaweza kosa kulala na ulisema mimi si sister.
Mbona ulimwachia nyoka zako by the way?
Si ndio nilimwambia atanitafuta and that was the reason.
Muulize.
Nilikuwa mtafuta.
Hukuzimisi ama zikukumisi?
Haziwezi ni miss. Haziwezi.
Oh.
Nikizituma kazi zinaendanga.
Oh, ulikuwa umezituma.
Yeah. Nilikwambia don't try me, I'm the devil himself.
Basi.
Sasa mazee tunatembea na wachawi unasikia wanatuambia
Heri wewe.
Unaona hii green?
mambo na nyoka.
Nikiingia kwa msitu napotea.
Heri wewe.
Hata wewe mwenyewe huwezi niona.
Heri wewe. Sina oja mimi tu mimi nataka documents zangu.
Okay. Na nilikwambia utanitafuta na umenitafuta.
Haya, acha nyamaze, sina nguvu.
Hatuwezi lala juu. Oh God, na ulisema mimi si dadako.
Of course wewe si sister yangu.
Hata huyo mtu mwacha aone huyu.
Wewe si sister yangu, wewe si sister yangu.
Na unanitafutia, na unanitafutia.
Kitu nakutafuta ni uende utoe zile nyanga, zile nyoka zako kwangu na document yangu
Ndio nakwambia until that
Kwako ama kwangu?
urudishe.
day utachana na mume wangu na uniombe msamaha wewe mwenyewe.
Utaniambia kama hiyo nyumba iko na title yako. Na kuomba msamaha, uko na nini ya kuombwa?
Documents zako.
The last time I checked hakuna mali napelekana na hiyo kiwete ya mtu.
Hey.
Na hadi pia nilimwambia kitu na nitofautisha naye ni hakuna siku nitamwona amevaa dress ama skirt.
Ni kiwete tena.
But yeye ni mwanamke kama mimi.
Abdul ni kiwete.
He. Kiwete wa sura, kiwete wa mwili, kiwete wa kila kitu.
Ngoja, eti Abdul ni mwanamke kaa yeye.
Abdul ni nani kwanza?
Sitele.
Wewe nyamaza tu. Unajua Abdul?
Ni huyu kitu huyu mtu anaita bwana.
Ah, si tunajaribu unajua.
Hiyo nyangarika.
Nani?
Ah, Masi, umesikia statement Kenya amesema eti Abdul ni mwanamke kaa yeye.
Ni mwanamke kama mimi.
Sasa huyo Abdul Ndo chali ya mona ama ndo
Mona.
Eh, bwana.
Bwana, My fiance.
Bwana. Mi sikuwa namtaka.
Hadi umefanya nimetoa pete juu yako.
Sikuwa namtaka, sikuwa namtaka.
Unatakanga kila mtu.
Oja mimi mtu mwenye niko na haja naye sana ni wewe. Na wengine sina time yao.
Na mimi sina haja na wewe.
Daktari hapo. Daktari muda.
Kwenda utakuwa nayo. Utakuwa nayo.
Si wewe ndio uko na haja na mimi.
Utakuwa nayo, utakuwa nayo, utakuwa nayo.
Uko nazo? Daktari. Sijui naweza kaa wapi. Mkae hapa kidogo.
Amka, amka umalize kitu ni wewe na watu wako.
Amina, umesahau punishment unapewanga?
Mpea tena punishment moja.
Wewe nyambazo nyamba kama utanisaidia kusafa.
Pia nyamaza.
Mweze kutulia. Jambo ambalo limenileta hapa, nimeweza kuleta huyu mahali alipokuwa.
Alikuwa wapi?
Alikuwa mahali fiche zaidi, lakini hawezi kunishinda kimaarifa.
Mbona ulikuwa wapi?
Kwepana documents za wenyewe. Sasa ndio fuendi uchukue za chali yako unepana za wenyewe.
Nimeweza kumleta aweze kurejesha vitu vya wenyewe alivyovichukua, ingawa kuna matatizo, kuna jambo fulani nitaweza kueleza baadaye kumuhusu, manake kuna vitu ambavyo mnahitaji na havipo hapa.
Shame on you. Hey, hey. Hey.
Havipo hapa bali hapa. Nimeweza kumtoa mafichoni sasa hivi na kumregesha mahali mlipo. Nilipokupigia simu kanieleza mupo huku, nikaweza kuja nikaona ni vyema wacha niweze kumleta katika kikao chenu ili tuweze kujadiliana mawili matatu, aweze kurejesha vitu vya huyu kijana ili tuweze kumaliza haya mambo. Lakini bahati mbaya hana hivyo vitu. Mmeona jinsi alivyokuja, amekuja mkono mtupu. Lakini hivyo vitu najua mahali vipo, msiwe na wasiwasi, vitaweza kurejea.
Daktari. So daktari, nilikuwa nauliza, mwana ndo mwanamke ambaye ako na hizo stakabadhi?
Ndio mhusika mkuu huyo, ndio aliyechukua.
Thief. Zangu nazo utatoa.
Zako gani?
Maluli si zake.
Naomba
Zako gani?
Acha nitulie.
Naomba utulivu.
Acha nitulie. Nitadili na wewe, acha.
Ana mno zaidi kutulia dakika tu mbili. Mwili kuchamka chamka tu hivi. Damu kuchamka tu kwa mwili.
Nachemkanga.
Ama kutulia ni mbinguni. Unasahau Mungu unapanga punishment.
Akona shindano kwa matako huyu. Haizi kaa chini. Shindano zinamuwasha kwa matako hizi kaa chini.
Zinadunga, ziwashangi zinadunganga. Point of correction.
So daktari, umesema tusiwe na wasiwasi, tutapata kila kitu.
Mtaweza kupata kila kitu.
Mbona hajakuja nazo Mona?
Ni kwa sababu mahali alipokuwa hakuwa nazo, alikuwa ameenda kufanya shughuli yake kule. Alikuwa ameenda kufanya mambo ya kuweza kufunga hivyo vitu, hakuweza kuelekea nazo. Lakini
Yaani wewe ni mchawi wa ukweli, msichana mdogo kama wewe.
Si ndio? Mimi mtu anacheza na mume wangu.
Huo ni bwana. Sikuwa na jana. Wewe pia venye unakaa hivi una cheat na bwanangu the same.
Kama venye hii bwana. Nikicheat na bwana
Nikaona ni vyema niweze kumleta ili muweze kumuona, manake alikuwa amepotea. Hamkujua mahali yupo, lakini nikaelekeza nitaweza kuwaletea. Ni huyu hapa nimeweza kuleta, ingawa hana hivyo vitu.
Sasa documents zapatikanaje? Kwa hiyo ndio main thing bado tunasubiri.
Vitaweza kupatikana, lakini kuna mambo hapa yataweza kutokea. Kuna mambo yataweza kutokea. Kabla muweze kuvipata hivyo vitu, kuna mambo vizuizi fulani fulani vipo.
Nifanye hivyo tena.
Kuna mambo manake, kuna mahali alikuwa nimemtoa, sio mahali pazuri. Alikuwa ameenda kuona daktari wake huko, ndo nilikomtoa huko. Na kuna vitu
Na mbona daktari, nikuulize swali. Mbona wasichana washtukangi like kama ni normal kwao like kuwa na manyoka
vitu ambavyo wamezoea, ni vitu ambavyo wameona kutoka utotoni mwao hadi ukubwani. Waezi ogopa, manako wamevizoea, wameishi navyo. Wewe unaweza kuogopa mtoto wako?
So hawajui nyoka ni nini, like hawajui Mungu ni nani au kwa juu ulimwengu yao.
Ndiyo, wamelelewa namna hiyo.
So mama ndo ako na shida ama wazazi wao ndo ako na shida.
I wonder.
Tusilaumu watoto labda maybe.
Manake walivipata na waliweza kupewa hivyo vitu.
Okay.
Maana ni vya familia.
Na uwezo watengeneza wachane na hizo vitu.
Nitaweza kuwatengeneza nitaweza kuwatengeneza.
Ni siachi.
Sitaki kutengenezwa.
Siachi, niko sawa.
Wataweza kuacha, msiwe na wasiwasi.
Siwachi.
Watakuwa watu wazuri.
Siwaambii mtu.
Tuachi. Aki, si ndo tuache, si tuko sawa. Lakini ilikuwa nimekumiss.
Hata mimi nakumiss. Kuja tu lakini.
Mtu anasema
Na sisi hatuwezi acha uchawi.
Kusamea pia.
Uchawi we were born with it and we shall die with it.
Hatuachi.
Hatuwezi acha.
Twende uzione aki.
Hatuwezi ziwacha.
Tuachi.
Mkitaka tufanyeni tukue everything.
Ni macho tu.
We're not weak kama nyinyi sijui wanaume.
Msiwe na wasiwasi na hawa, manake wamezoea kubwabwaja mdomo. Msiwe na wasiwasi kabisa, manake nipo upande wenu, nitaweza kuwasaidia. Kila kitu ambacho mnakihitaji mtaweza kupata, ila tunaenda kwa mpangilio. Hatuwezi kurupukwa tu kwa kila kitu, lazima tuwe na mpangilio wa kuweza kuvifanikisha hivyo vitu.
Kwa hivyo unasema kweli daktari. Nakubaliana naye. Asilimia kwa mia.
Hilo muondoe shaka, nitaweza kuwapeleka mahali vipo, lakini ila kutakuwa na tashwishi kidogo. Kutakuweko na tashwishi. Ni hayo tu nimeweza kuwaletea niweze kuwaeleza, nikimleta huyu muweze kumwona, nikimregesha.
Uko sawa kurudi? Kaka zako zimekumisi.
Aki usiniache.
Sitaki nasema usimwache.
Siwezi mwacha juu anajua the consequences.
Tunaenda kuziona.
Unaona, Mona, Unaona tufanye aje next week to travel twende majuu.
Lazima nizione tukae nazo. Na hizo pesa za Peter.
Twende tu oh, nitakwambia.
Unajua hivyo ndio unaropokwa tunyoka zikasikia.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Haya. Amke mwanze kuamka mkienda mkienda.
Eti unataka kwenda abroad?
Mimi yangu imekuwa ni hayo, niweze kuwapa nakala ili muweze kujua tumefikia wapi.
Daktari, watu waende mbali. Nisikia wakisema wanataka kuelekea abroad. So hiyo utatusaidiaje hapo?
Ilikuwa uongo, tulikuwa tuna joke.
Ile ondoa shaka, Usiwe na wasiwasi. Hawa ni wababwaji, wanabwabwaja mdomo bila mpangilio. Hakuna mahali wanaenda hawa, hakuna mahali wataenda. Siwe na wasiwasi na hilo.
Sasa daktari.
Bila shaka nikidhani mimi nimeweza kumaliza kazi yangu na nimeweza kuwaeleza na nimewaletea ambayo mlikuwa mna wasiwasi na yeye. Manake hawezi rudi kule, nishafanya mambo yangu, nimeyamaliza. Yule daktari wake hayupo. Nishamaliza mambo hayo.
Mnafanya aje?
Sijali, tunaenda.
Nimemalizana na daktari wake.
Tunaenda mtafutie mwingine.
So pia namjua, hamna ndio daktari wa
Walikuwa wanaenda kule wote.
We. Mbona ulienda huko?
Nilikasirika juu umechukua mume wangu. Nadhani nasikia vizuri.
Pole, aki simtaki. Pole, hatufai kukosana juu ya kijana.
Kama si wewe singechukua documents zako, unaona?
Pole, hivi tutaenda tutafute mwingine. Juu hapa tutakufa.
Huyu ni mbaya.
Tukishakula pesa ya Peter na kupeleka kwa wako, tunamnyang'anya tukihepa.
Mbaya?
Unamnyang'anya watu, tunamnyang'anya pesa.
Tunamnyang'anya pesa.
Oh. Nimesikia tunamnyang'anya.
Simtaki. Kama ni hatafanya tukosane, mimi sitaki, sitaki, sitaki. We amekufa.
Umesikia Peter? Hata tukufiche, tunakwambia tu hadharani.
We amekufa. Mbona amemuua? Gayo.
Hana nguvu yeye.
Sana nao.
Lakini kusema tu kweli. Ushaona uwezo akisema siri yako. Eti
Si tunawaambia tuambiwa aje daktari.
Ni kama wanatupima.
Tena amesema aje tusishtuke, jinsi ndio
Tunawaambianga ndio ikikuja msiseme hatukuwaona ama si ndio?
Ah, tu achana nao. Leo sijashtuka.
We don't want
Na babu aje, babu aje.
Guy, nimesema siri.
Tunakwambianga unaongeanga tu kila siku.
Wamesikia.
Washasikia.
Hata sisi ndo mnaongea.
Lakini huyu hajasikia, juu hata huyu hasikiangi.
Wamesikia kitu nimesema mali tunaenda. Eh,
Lakini unajua hata wakisikia ina shida, daktari ndiye akisikia iko na shida juu.
tutafute glue tushonange mdomo.
Hata nashangaa nilipata aje.
Masi.
Mbona nimesema?
daktari anafanyia maneno na kwa venye na unajua tu.
Ni kama
Juu daktari akigaiva akitulia hivi unajua mambo yako huwezi elewa. Unasikianga tu kasirika ametoboka.
Guy, nimesikia kitu nimesema.
Kameropoko.
Unaona kama last time.
Hujasikia si ndo?
Kasirika litobokaje? Oh, sijui nya.
Ndio hivyo tu. Manyoka, matasa, manini.
Eh?
Zote.
Sijui hizi zalisha. Oh, sijui mara eh. Oh, jamani.
Mtu hakuna siri. Kama mtu hapo ulikuwa. Amekutoka kwa shimo yenye ulikuwa umeenda sijui ni wapi hajatuambia.
Nasikia tena semoni mkali wao. Wewe ndio kusema.
Umekubali?
Ndo mkubwa wao.
Umekubali?
Sijakubali lakini siwezi kubali. We are more, sisi tuko na nguvu kushinda yeye.
Mbona amekutoa penye ulikuwa?
Labda alikuwa ananifuata.
Hadi ile kondo yenye kwa nenda kwa unasikia sasa iko.
Unaona mna kufanya hivi.
Amina tu anaongea tu na parables akiwa live.
Hiyo tu ni moja. Hiyo ni moja, we have tons.
Guy, nimewambia siri yangu. Ni uongo.
Regret.
Sijasema, si ndo?
Utafanya tupanishiwe leo usiku.
Hujasikia.
Unajua atatutafuta juu ameshauliwa sasa atatutafuta tu pay the nishasema.
Oi,
Endeni.
tutafute glue tu. Hey. Amen.
Daktari,
Daktari, hebu ongea we. Mtu anashangaa. Ukinyamazanga mengi yanafanyika mazito mazito.
Manake napenda kufanya kwa vitendo. Hata nisipokuwepo vitu vyatendeka.
Unaona?
Kama last time hiyo story ya mwana anapita daktari ya kukua lakini lito
Na
Toka.
Enyewe daktari au daktari wa nguvu. Ongera daktari. Kazi
Tunapatia zawadi.
Tumwambia kutafutie bibi kwanza ndio.
Ah, mimi sina haraka.
Mbona vijana mdogo anataka bibi wake? Mbona kuna shughuli mingi za kufanya.
Take care of my family, nijibuild.
Najua ni kama kuna watoto huko nje huyu.
Hata nikiwa nao ni wangu.
By the sis, unaongeanga ni ule mtu wako. Oh.
Ule ni nini?
Tunataka tumalizie yako alafu yangu. Huyu ni huyu yako hapa na mehe.
What is going on here?
Hebu pia usiniache.
Mimi sijaongea na wewe.
Achana na cha kuongelesha sister yangu hivi.
Ah, wewe Peter unafaa utulie, unakumbuka daktari alisema ukiompola mona kwa kichapo cha mbwa hapa sasa hivi.
Ni ng'ang'o tu.
Zombie.
Na mbona wazazi hao watoto. So guys, daktari tumalize ama tufanye aje?
Tuweze kumaliza.
Tumalize tukimalizanga, hakuna story ya documents, hakuna documents zinakuja, hakuna zinarudi, zimeisha.
Tufanye kazi nyingine tena.
Eti documents.
Kwenye umesikia tafuta bibi kwanza.
Lakini sitanipea.
Eti bibi.
Tafuta bibi kwanza ndio
Ndo ni five mnafanya Peter.
Kwa hivyo which means unaenda kutafuta bibi mwenye ako kama oh gosh, sasa anajua.
Tunambamba, tunawabamba.
Sisi tafuta bibi.
Umeona hapa? Oh gosh.
Eti hapo.
Nifunike.
Hapo hivyo kuna kitu.
Oh gosh. Tafute kama simu ya bad.
Nyinyi hamko bad.
Uweze kumaliza. Tufanye kazi nyingine.
Daktari, kuna swali nimefikiria. Kuna siku Amina hiyo akiropokana ropokana. Kuna siku alisema sijui ako na mtoto bado mtoto si wa Abdul, sijui alienda anasema vitu gani?
Mtoto wa Abdul.
Hiyo story kwa ndefu hiyo sio.
Mtoto
Manake hadi walikuwa ndio ikafanya wako sana zaidi.
Anasema kitu kama hiyo.
Naweza kumbuka.
Alisema nimekumbuka. Asa mtoto si wa Abdul, mtoto aliadapt hajaizaa.
Eti pia sijui hapo na shida mimi. Hiyo ni story hainihusu, ni shida yao.
Sasa tuambie kwanza kitu nimekumbuka tu saa hii.
Hiyo sio kweli. Sio kweli kabisa.
Oh.
Ilikuwa kuropokwa kwake. Hilo msitilie, si jambo la msingi hilo, manake sio kweli.
Lakini ashaikuwa na mimba ya Buduli.
Hapana.
Alishika mimba pia.
Ndiyo.
Nani?
Sasa zako tatu.
Maisha
Ama nyoka zinalanga na kwanza daktari, acha nikuulize swali moja. Hizi nyoka zao. Ndio niambie kidogo kuzihusu.
Huyo msichana manake hawezi zalisha ni kwa sababu uzazi wake aliweza kupeana.
Wote.
Ndiyo.
Unajua hizo?
Wanajua vyema. Wanajua.
Na venye unanitanga
Hata wakikana wanajua.
Uko na mtoto?
Zimetoboka.
Ati nini?
Hizi mitungi zimetoboka.
Wewe ulisema kwenda litoboa na babako.
Hmm?
Eh? Mimi niko na acha tu.
Daktari, kuna hii story ya nyoka. Kuna kitu sielewi. Hizo nyoka zinalanga na kwa wasichana, hizo nyoka zinasaidianga nini?
Kuna mambo mengi ambayo yanahusu hivyo vitu. Siwezi kueleza hapa, tutaweza kukutana ili nikupe maelekezo zaidi na kuhusu hivyo vitu.
Lakini mimi sitaki hizo stori za nyoka juu usiku. Ufanye tu kazi yako.
Kuhusu hizo vitu.
Mimi sitaki.
Sawa sawa.
Ni mwoga hivyo.
Wee, nyoka, my friend. Nyoka usiku nyoka.
Sasa ni kitu tu simple. Unalala hapa inalala.
Inacheza.
Na.
Kuhusu hivyo
Usinieleze mimi ueleze kinapita kina kina.
Kuhusu hivyo vitu nitaweza kumalizana nao usiku wa leo.
Ndio daktari.
Nitaweza kumalizana nao siku ya leo, usiku wa leo, kisha nitaweza kuwapeleka kule nikiwa vimeweza kuisha.
Nitawaonyesha mahali niliweza kumaliza navyo, niweze kuvichoma jinsi ambavyo niliweza kuelekeza. Manake kule mahali huyu alikuwa nishamaliza kuteketeza, pia vitu vya huko vimeweza kuangamia. Imebaki niende kwa kina mahali hao wanaishi, mahali vitu vipo, niweze kuviteketeza vyote, ndiposa maisha yao iweze kurudi kawaida. Manake kuna watu wengi ambao wamefungwa na hivyo vitu ambavyo wameviweza kuvifuga kwa nyumba. Manake kule kuna vitu vingi sana vimeweza kujificha na kuna mambo mengi sana katika hicho chumba mahali hivyo vitu hulala.
So daktari unamaanisha ni watu wengi wamefungwa na hizo vitu. So inamaanisha Peter sio mmoja wala Kiva kwa mwisho.
Ndio, sio mmoja,
So kuna wengi kadhaa.
ndio yule kijana.
Ndio maana tuliambiwa tu tulie.
Ni mambo mengi fiche sana.
Sasa
Waona, hebu sikia.
Zingine ziko kwao ama hizo tulipewa wazazi wao zote zote wakae nazo.
Kuna vingine viko nyumbani kwao viliweza kubakia kwa wale ambao wako kule, nao waliweza kuja navyo huku.
Lakini mbona pia watoto wako hizo vitu?
Tusiwaende ushago atatufuata.
Kama Amina vile unasema kama ametoa upi alikuwa ushago kwenye ni ngumu kwenda.
Ajua alimpata juu hali maybe ananusa hivi.
Sasa hivyo anafanya tu basi afike ushago kwenyu.
atanasa nyoka.
Tunaweza tu afike kwenyu.
Hata ajui ushago kwetu.
Haya, haya, let's continue.
Daktari,
Mimi hata sitamani kwenda
Let the drama continue.
Ndio manake
huko. Sitamani hata kujua ushago kwenu, lakini hapa hivi nimeona nimesikia mingi.
Hata hatuwezi taka. Huko hata tu kwa stage peke yake unafika tu na kuanda control. Don't
Na narumia majirani wenu.
Ah, kwani mnataka kunitishia nini?
Na tunanga majirani.
Hata siwezi kuja.
Hamna majirani.
Hatunanga majirani huko ni green kama hii dress nimevaa. Don't play.
mnaongea hivyo juu mnataka tuogopa ama?
Don't try us.
Sasa we tunakuogopesha ndio tubenefit.
Utapotea.
jinsi nimekueleza, tutaweza kumalizana na hivyo vitu usiku wa leo. Nitaweza kufanya hivyo vitu niweze kuviteketeza jinsi nilivyoelekeza.
So nataka kuchoma leo leo.
Hapana, siwezi kuwapa kila kitu, siwezi kuwapa kila step ambayo naichukua.
Yeah.
Nakuelewa.
Nikisema usiku wa leo, labda inaweza kuwa kesho au kesho kutwa, ama hata iweze kuwa leo, manake wanasema adui ukitaka kumwangamiza usimpe kila kitu. Simaanishi usiku wa leo, lakini nitaweza kuviteketeza. Najua jinsi ya kuweza kuifanya hiyo kazi, manake vitu kama hivyo huwaga sichekeshi sana vitu kama vya kudhuru watu. Siwezi chekesha hata kidogo. Hilo naweka huruma kando, naweka kazi mbele.
We. So mimi nangoja tu but mimi sitaki kuziona mira.
We daktari usichome.
Eh, kumbe hii nini ya Peter iko na
Mafiche, maficho, mafiche.
Akiweane kama amekupata ki usichome.
history after history.
Hawezi.
Tutatekete kama amekupata aki usichome.
Hawezi zichoma. Trust me.
Amona kama amekupata sikia vile sasa nakwambia kama ulikuwa wapi sasa tujui.
Hey, akizichoma tafanya
Unajua venye ulikuwa anacheka.
Trust me.
zitaenda.
Trust me.
Huu muona kwa anajua mali huko. Umesema amekupata na
Sijakataa, yes, ameua mganga wangu sikatai. Lakini trust me.
asi imagine ameme imagine sasa si imagine tutapoteza akili na tume si mali ya Peter peke yake ati iko hapo, pia si mtu wako peke yako ako hapo, imehold kila kitu.
Trust me.
Imehold kila kitu.
Anapita.
Mi mdogo lakini
Peter amesema macho imekuwa red.
Mimi sasa imeshinda tunakaa na wachawi hapa.
Imagine guy. Ama tufanye aje tupatie, lakini June hiyo ten juu yako.
Mimi tena.
Nitampea vitu zake mbele yenu, nitampea.
Mimi nitafanya nini?
Ina haja nipoteze vitu babu zetu alibuild juu ya mali yake, nitakupea. Ama
Kwani babu yenyewe ni building nyumba gani?
Tena alisema hata lazima make sure ameangusha kila kitu. Ama tena tuseme aje?
usiangushe,
Ndio
Ana kipeana mali lazima utadeal nao.
tutarudisha.
lazima niweze kuwatengeneza
Tukipeana hey.
Usaidie wengi.
ndio waweze kuwa wema.
Ndio maana tunaenda slow. But hey guys, we're going slow because kuna watu wengi wameangamia kwa trap ya kina familia ya Amina.
Tutarudisha, tuache.
So kupena documents haina shida. Documents zitakuja.
utashindwa kuweka
Lakini lazima watu kila mtu akombolewe from these guys.
Nitaeka. Turudishe, tuwarudishie.
usipo nyamaza Amina, nitakuweka mahali utatoka. I will keep you.
We pia nitakuweka.
I will keep you.
Tusiagiwa na turuleta tumpe.
Hawatapata Amina. Amina, I give you 2 days.
Nikihappen ni hapo, unajua instincts zangu zinaniambia aki guy mona zikienda niwe na blame, si ndo?
Hawatapata. Amina hawatapata. Nitakuficha.
Akifanya kitu anataka kufanya niwe ni blame, si ndo?
Daktari ndio.
Tuwe mimi yangu nimeweza kumaliza.
Hiyo kazi nyingine muweze kuniachia niweze kuona nitafanya lini, nitaweza kuangamiza hivyo vitu siku gani. Manake siwezi waeleza ni siku gani ambayo naenda kuifanya hiyo kazi. Yangu nishamaliza, kazi ni kwako. Weza kumaliza, tuweze kuondoka tuende kwa kazi nyingine.
So let me explain to my fans. Ndio fans maybe kuna vitu zenye hawaelewi. Kwa sababu nasema kuna wengi wanasema Peter apate mali yake. Peter apata ile ni 100% sure. Ama daddy waambie kwanza wewe mwenyewe.
Lazima kijana aweze kupata vitu vyake kwa sababu aliweza kuja kwangu na nikamweleza kazi yako tutaweza kuharakisha, tunapaswa tufanye kwa mpangilio ili aweze kusaidika. Tuwezi fanya kwa haraka, tunaweza haribu mambo mengine. Lazima awe mpole ndo kazi yake iwe safi, tuweze kumaliza kwa usalama jinsi tuliweza kumaliza ya Gilbert. Umeona ya Gilbert tuliweza kumaliza kila kitu ikiwa sawa, kila mtu akapata haki yake. Baba Nisha akapata mwanawe akiwa salama, tukaweza kumtengeneza akawa mtu mwema. Hata wale wasichana wa yule mzee ambaye niliponya mguu wa sasa hivi ni watu wema. Huwa mzee ananipigia simu ananishukuru, ananiambia akiweza kupata wengine ambao wanahitaji usaidizi nitaweza kuwasaidia, na kuna watu wengi ambao wananishukuru katika kazi yangu. So sasa kijana asiwe na wasiwasi, manake kazi yake nitaweza kuifanya kwa ufasaha.
So guys, mmesikia nikimalizia, mmesikia mimi che najua.
Wachana na yeye huyo, hakuna kitu ambacho anaenda kufanya. Msiweze kumwongelesha, hakuna kitu ataweza kufanikisha. Hakuna kitu chochote, mwacha aende.
Hiyo ndio kwa wasiwasi.
Achana na wao, weza kumaliza tuondoke, nifanye mbili tatu, nimalize kazi yao mimi.
Cha pia mimi niende nimsaidie. We.
Tu nikwambie tu ukweli Masi, leo moto imewaka hapa, kumewaka. Mwana ametoka nya. Daktari bado yuongea kiji explain vile watu wanamshukuru. Amna kusikia hivyo akaanza kutetemeka. Kwani daktari ikawa watu wanamheshimu hivi wengi? Mimi nakaa hapa nafanya. Hebu acha nini nifanye sisi.
Aenda fanya vitu zako tayarisha.
Lakini leo ni ile siku.
Me, what I know. Me guys, let me talk nikimalizia. What I know, hata tuende juu turudi chini kando kando, last tutapata vitu zake, ile nakuhakikishia. Lakini you have to bear with us, tusaidie watu wengi. Juu tuharakisha process, sema una haraka, uko ready kusaidia watu wengi. Peter, juu umeona watu wengi kwa hii trap hii familia. Unaona hii kitu iko hadi kwa familia yao, like imeenda in large. Sio kitu ya watu wawili.
From ancestral to generation.
Si kitu ya two sisters only. Ni kitu iko kwa familia mzima, yani imekita mizizi hivi. Unaona ni kazi ngumu sana kwa daktari. Baadaye tumpeangi kitu. Anatulia kutusaidia. Unaona ni kazi ngumu. Iko hadi kwa yani ancestors wale wa kitambo, ni kitu imekuwa wamekuwa fanya nini?
Inherited.
Wameinherit hivyo imeenda ikiendanga. So lazima tung'oe mzizi. We must tutoe mzizi penye iko. Tung'oe the stump ama ni nini? The roots. We have to ng'oa the roots. Ndo at least To uproot.
Uproot them. Uprooting.
Ndo at least kuna wengi tuwajui, huyu anawajua anajua, si hatuwajua wengi wameathirika kwa hii maneno. Lakini guys, mimi niko hapa hata kama ni one year take. I'm here to help people. Must tuchimbue hawa watu tuwasaidie tujue wakoze. Lakini na agili tusaidie wale wale ujuma miskule.
Hata usiende mbali Gili. Tumia tu Kevo. Ya Kevo, actually Kevo.
Kevo alikuwa amewekwa chupa.
Achana ya sijui ya Gili ama nani. Kevo tu alikuwa amewekwa chupa akatolewa. Kevo sasa yako na bibi yake na mtoto wake kwa amani. Mtoto yosoma, mtoto yofurahi kuwa na babake na bibi yake kwa nyumba.
Badili usiende hata mbali. Kevo na amekuwa first person kusaidiwa.
Kevo tu.
Kevo na Mary.
Si,
Munaona at least kama tungesema dereva aende ape atoe achukue documents mbio shu shika. Kevo angesaidika. Mary angesaidika.
Acha kwanza huyo mtoto wao tu.
Hawangesaidika.
Hiyo tu.
Ka small princess.
Samahani kidogo, wacha mimi niweze kuondoka.
Ndio daktari.
Sawa, asante. Haki tunakupea zawadi gani?
Tutaweza kuzungumza na wewe. Kuna mambo mawili matatu tunapaswa tuweze kuzungumza. Utege wakati tuweze kuzungumza.
Sawa daktari.
Haya,
Shukran daktari, kazi nzuri.
haya,
Hongera.
Nitakupea nini yake?
Hapa
Shukran.
haya.
fika tu salama.
Mazee mimi na trust the process. Na
Napenda hivyo. Kwa sababu ndio vile nilikuwa nasema.
Oh.
Nowadays nanga mdomo.
Nilikuwa nasema hivi guys, imagine saizi tu angesema wacha aende kwa Amina. Obviously angelipewa, angetaka tupewe, tungepewa once sisi kulikuja ungepewa documents zako ambie Peter aenda. But nani angesaidika? The small girl, Princess angesaidika. Mary angesaidika. Kevo angesaidika. Na kuna wengine pia wasaidike.
Acha hata hivyo. Unaona sasa hii Peter amekuja kwa track, ana trust eti Mercy sasa ina trust the process. Naenda alikuwa like nataka vitu zangu.
Nataka vitu zangu.
Nilikuwa
Ina kushukuru ume
Nataka vitu zangu.
nowadays. Sitaki.
Ukitaka utapewa.
No, utapewa but
Akitaka hata kama ni sahi atazienda. By the way, niwaambie kitu kimoja, hata kama ni sahi anataka atazienda na mletee. Kwenye ziko anazijua, ataenda anachukua pia Peter, but hatakuwa amesaidia.
Watu wengi waliniambia.
Hatakuwa amesaidia. So guys, please just bear with me. Nileni kunipatieni advice vile nafanya. Nileni pia kupatia Peter Kim advice, at least saidie watu wengi. Ala maybe pia wewe kwa hiyo trap na tuwachi but kwa hiyo trap maybe you never know, you have to saidika. So guys, I love you so much. Nikimalizia.
Narudishia mafans, mnaendelea kutufuatilia. Muendelee hivyo hivyo. Na comments zenye mna comment.
Tupatia nguvu hadi unaona kwa device.
Wana tumotivate. Na hizo ma comment, positive comments, si negative.
Pita kupitia comments by the way.
Napitianga sana. Ndio maana hadi nimeanza kutulia. Kwa sababu Walikuwa wananiambia niaje kielele.
Pita tulia, Peter relax.
Niliacha. Si hata wewe unaonanga nao ndio zinakanga tu hivi.
Sasa tunasikia mama tusaidie, at least ni advice Peter. Hata kama muongee, hata kama si reply your comments, Peter na Kim huzisoma.
Ndio tunapitianga. Tunapitianga.
So guys, continue advising them. Mimi nawapenda tu sana by the way. Kim, tukimalizia.
Mi nikimalizia kama mimi sina mengi ya kusema ila kushukuru wanao kufuatilizia sana. Jukua maneno yao walikuwa wakikomenti pale hivyo kwenye video nini nini. Imesaidia ndugu yangu mpaka sasa hivi unasikia amekuja na the word I trust the process. So sasa hivi Peter ameanza kutulia, hiyo jua process ni nini. Mbona kwa sababu Peter pia mwenyewe alikuja kuniuliza akaniambia watu wanaongea wananiambia nitulie, niache sijui nisiwe na haraka tufuate daktari.
Alafu watu wengi jua wanaamini daktari wetu.
Si ndio hiyo sasa.
Alafu mnampenda, that's why nawapenda pia. Mnampenda na mnamtrust. Thank you for the positive comments. Kama una shida mahali, just come niambie June hapa na hapa fanyeni hivi. Tusaidiane. Pia sisi tuko perfect.
Ukweli.
But mniambie June fanye hivi na hivi, nasema oh, let me do this.
So baada ya hiyo motivation mlipatia Peter hapa na pale, Peter kuja kuniambia so sasa nikipata documents zangu mimi nitakuwa nimesaidika.
Na wengine.
Na wale wengine je? So nikaona kwamba pia mimi sitakuwa nimesaidika kwa sababu nitakuwa na ile regret. Nikamwambia oh, so sasa umeanza kama back to your senses, ndio nikamwambia usisahau ya kuwa si wote ni binadamu, man is to error. Whereby ukinaweza mwa hivi bado uko na ile regret. So kama umeamua kuwa hivyo kufuatilia mpangilio yenye daktari amesema hiyo ni sawa. Aki mi au mafans wako nawashukuru sana. Maanake because inge kwao sasa hivi Peter ingekuwa hapa it the process. So endeleeni hiyo kazi mzuri, fuatilieni Mercy na pia nashukuru Mercy Junne kabisa kwa kutusaidia kufanya 1 2 3. Hata mimi naona kuna progress. Eh? Watu wanasidika hapa na pale kutumia tu daktari tu mmoja wa Mercy. So nawashukuru sana. Muendelee kumfuatilizia, share the video zake at least.
Watu wasaidike
Tafadhali tu mimi nawaomba tu. Ndio hiyo tu, sina mengi.
So guys, thank you. Asanteni. Tuko tu grateful sana. Juu kama si nyinyi hatukuwa tumefika pale tumefika. Nyinyi ndio mnatupea that motisha, mnatusaidia pia kwa mawazo. Nawapenda sana, continue subscribing, share this video at least wengine pia wasaidike. Na pia tukumbuke kuomba pia because bila Mungu pia tungekuwa penye tuko. Ni Mungu mbele kila wakati. I love you so much. Bye.
Naitwa Lucy. Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi ni Mercy Junne ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na hizi huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Mercy, unakuja unasema ni Mercy amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K?
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua, then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything, huh? Yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle.